Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Blasius Chatanda, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Tanga.
Mnamo juzi hapa tulipata taarifa kuhusiana na tukio ambalo lilitokea pale katika kata ya Makorora. Nalizungumziaje kwa kifupi zaidi?
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 12 za jioni katika mtaa wa Makorora sokoni, kata ya Makorora ndani ya jiji la Tanga, Fatuma Yusufu mwenye umri wa miaka 68 mkazi wa Makorora aliuawa na mwanaye aitwaye Omari Ndaba miaka 37. Huyu ni Mdigo, kadhalika ni mkazi wa Makorora. Chanzo cha kifo ni kwamba mtuhumiwa alikuwa na tatizo la akili, kwa hiyo muda mrefu alikuwa amefungiwa ndani. Sasa siku ya tukio alilalamika sana kwa mamake akimwomba mfungulie. Sasa mama kwa uchungu kama mama, kutokana na kilio alichokuwa anamuona nacho mwanaye, akamfungulia. Kile kitendo cha kumfungulia mtoto wa kupoteza muda, alimrukia, akamkamata shingoni, akamkaba, akamniga mpaka kupelekea kifo chake. Mshtakiwa tunaye na taratibu nyingine zinaendelea, kwa sababu uchunguzi wa awali unaonyesha kweli huyu ana tatizo la afya ya akili. Unaandaliwa utaratibu wa kuona ni namna gani atafikishwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu na hatimaye iweze kuonekana kama ushahidi unatosha kumfikisha mahakamani au la, kutokana na hali aliyonayo.
Moja ya jamii labda na Watanzania kwa ujumla, ungependa kuwashauri vipi kutokana na haya matukio ambayo yakiwa yamekuwa hasa yakiendelea katika jamii zetu kutokana na watu ambao wamekuwa namna gani ama nyingine kutokana na upungufu wa akili?
Ukiwa karibu na mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili unatakiwa kuwa mwangalifu. Atafanya jambo ambalo haliko kwa matarajio yake, na kama angekuwa mzima asingelifanya. Sasa bahati mbaya inapokuja kubainika wazi kwamba huyu alifanya jambo hili akiwa hana akili na alifanya akiwa hajitambui kwamba anachofanya ni kosa, maana yake hatia inaondoka dhidi yake. Lakini hata kama ingekuja kubainika kwamba alifanya akijitambua, lakini kukiwa na tatizo la akili kichwani mwake, unakuwa umeshapoteza uhai. Mtu mwenye akili mwenye tatizo la akili sio mtu wa kumchezea, sio mtu wa kumsogelea, sio mtu wa kufanya naye masiala. Sasa muangalie mama huyu, alikuwa mwanae. Kama mtoto anaweza kamuua mama kwa kumkaba mpaka kufa wakati alikuwa analia ili amfungulie, unaweza kuona kitu hapa. Kama kamuua mama mzazi ambaye ndiye aliyekuwa anamletea chakula kila siku, lakini kwa sababu alichelewa tu kumfungulia wakati akiomba. Je, mwananchi wa kawaida ukikutana naye wewe barabarani? Kwa hiyo ni vizuri watu wachukue tahadhari unapokutana na mtu mwenye tatizo la akili barabarani au popote pale ulipo. Huwa sio watu wa kufanya nao masiala hawa.
Kwa jina naitwa Hadija Daba Omari. Mimi ni mtoto wa marehemu ambao ametokea tukio juzi. Omari ana matatizo ya akili muda mrefu tu, mwaka wafika hata wa 20 sasa. Huwa alishawahi kumpeleka Lutindi, ushawahi kumpeleka Dodoma. Unaitwaje kule Dodoma? Lutindi. Mirembe, tushawahi kumpeleka Mirembe miaka kama 10 iliyopita huko. Tulimpeleka kwa awamu 2. Alivyotoka pale yuko vizuri tu. Tukawa tuishi naye nyumbani kama kawaida, natumia dawa zake vizuri. Basi kipindi tu akiacha dawa ndio analeta matatizo nyumbani, anakuwa ni mkorofi. Anagombana na sisi ndugu zake nyumbani, anagombana na watu wengine mitaani. Lakini akirudia dawa zake na yuko vizuri tu. Kwa mpaka hivi alitoka mwaka jana aliacha dawa. Na washauri kwamba tusikae nao ikiwa na matatizo, tuwapeleke hospitali wakatibiwe. Wakishakuwa wako sawa ndio mwenyewe wataruhusiwa, tutarudi kukaa nao ikiwa tunawafuatilia kwenye masuala ya dawa.